Ambacho kiko balanced, kiko kinachofanana. Kwa hiyo aliyehubiri leo Mchungaji Abel alihubiri ibada ya kwanza na ya pili, hivi atahubiri ibada ya Kiswahili ikiwezekana, kama au wakati mwingine, au aliyehubiri iliyopita ibada ya Kiswahili alikuwa amehubiri muda uliopita. Kwa hiyo kama ulikuwepo Jumapili iliyopita, na mimi pia utapata kitu, amen, hata kama ulisikia. Bwana sifiwe. Kwenye seli watu wanajadiliana juu ya ujumbe uliopita kwenye seli yetu, niligundua watu walikuwa wamepata asilimia 40 nilichokifundisha. Yaani nilivyouliza, yaani kile ambacho cha Jumapili, nikagundua kumbe. Bwana sifiwe. Kwa hiyo ukisikia mara ya pili itakuwa vizuri zaidi. Na nitaongea kwa dakika, Mungu anisaidie, dakika 15. Japo habari hizi mafundisho ni lisali moja, lakini nitajaribu. Ndio sababu chukua kalamu alafu andika au utafanya mwenyewe, kwa sababu nataka tuombe baadaye. Bwana sifiwe. Jinsi ya kuishi maisha matakatifu katika ulimwengu wa dhambi. Ni vigumu sana kuishi duniani hapa kwenye dunia ya dhambi, na ukiwa katika mwili huu ukaishi maisha matakatifu. Na katika kitabu cha Waefeso 1:4, Waefeso 1:4, kitabu cha Waefeso 1:4, Biblia inasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu. Nataka angalia neno tulichaguliwa kabla ya misingi ya ulimwengu ili tufanye nini? Tuwe watakatifu. Biblia inasema kitabu cha Petro wa kwanza 2:9 kwamba sisi ni ukuhani. Sisi ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Tumetengwa kwa ajili ya Mungu. Kwenye mambo ya Walawi wanasema tumetengwa kuwa takatifu kwa ajili ya Bwana. Bwana sifiwe. Kwa ajili ya Mungu. Tumetengwa kwa ajili ya kutumika. Maisha yetu lazima yawe ni ya tofauti. Haleluya. Kama taifa, kama watu wa Mungu, tumetengwa kwa ajili ya Bwana. Tumetengwa kama vyombo. Tumetengwa kuwa nuru hapa duniani. Tumetengwa kama taifa takatifu, ili watu wote wanaotuzunguka, ili wasiomjua Mungu wajue kwamba kuna Mungu aliye hai, wajue kwamba kuna Mungu anayeponya, anayesamehe, anayebadilisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu tunaitwa nini? Watakatifu. Ndio sababu tunatengwa kwa watakatifu, na lazima tuishi utakatifu hapa duniani, si mbinguni. Lakini twawezaje kuishi maisha matakatifu tukiwa duniani, kwenye ulimwengu wa dhambi, ukiwa na mwili huu? Kuna wengi ambao mko mahali hapa mnanisikiliza, mmeshamaliza, mmeshafika hitimisho, mmesha conclude kwamba haiwezekani kuwa watakatifu duniani. Na utakatifu ni kwa ajili ya wachungaji na watu ambao wanatumika, watu maalum, hao ndio watakatifu. Lakini Biblia inasema tumeitwa kuwa watakatifu. Twawezaje kuwa watakatifu? Namba moja, ili utakatifu duniani, la kwanza, chagua utambulisho wako. Fanya maamuzi juu ya identity. Choose your identity. Chagua utambulisho wako, identity. Chagua utambulisho wako. Biblia inasema, kama unaweza kusoma maandiko hapo, utaandika na kuyasoma yako hapa mbele, kama mnaweza kusoma ili niende haraka. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza 3:9-10. Yohana wa kwanza 3:9-10 anasema, mstari wa 8 ile 3:8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Mstari wa 9, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Kwenye maandiko haya kuna utambulisho wa aina mbili au identity. Kwanza ni wale ambao wamezaliwa na nani? Na Mungu. Pili, wale ambao wamezaliwa na shetani, wenye uzao wa shetani. Tuko pamoja? Kuna tambulisho za ngapi? Mbili. Kuna uzao wa Mungu na uzao wa nani? Wa shetani. Na kwenye maandiko haya anasema kila aliyezaliwa na nani?
Na Mungu hatendi dhambi. Kila aliyezaliwa na nani? Na Mungu. Mstari wa 9. Kila aliyezaliwa na Mungu, mstari wa 9 sasa, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu. Na watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa shetani ni dhahiri. Maana iko wazi, anayetenda haki huyo ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Sasa ninaamini humu ndani kuna watoto wa Mungu tu. Je, watoto wa shetani mko hapa? Mko humu ndani? Shetani hajamzaa mtu na wala hana watoto, sawa? Lakini andiko linatuambia kwamba wale ambao hawatendi haki, wale ambao wanaishi katika dhambi ni watoto wa nani? Wa shetani. Na anatumia neno uzao. Uzao maana mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Abel, mchungaji, wana uzao wa nani? Wa Abel. Hawezi kuwa na uzao wa Safari, haiwezekani. Kwa sababu anabeba mbegu ya nini? Ya kwake. Haleluya. Akifanana fanana na mimi, mnatia mashaka. Anaitwa Abel, lakini sura ya nani? Ya Pastor Safari. Kutakuwa na nini? Na mashaka. Hivi utambulisho wake huyu mtoto wa nani? Mbona hafanani fanani? Mbona hii sura kama ya Pastor Safari? Nimetoa mfano huu ili muamke kama ulikuwa umelala. Nijua huu utakuamsha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wako ambao ni wale wa uzao wa Mungu, haleluya. Kwa sababu wamezaliwa mbegu ya nani? Ya Mungu. Wanafanana na nani? Na Mungu, haleluya. Na hawawezi kuwa na matunda mengine kwa sababu wamezaliwa na nani? Na Mungu. Walipokuja kwa Yesu wakaokolewa, yaani ile mbegu iliyoingia ndani yao ni ya nani? Ni ya Mungu. Ndio sababu matendo yao na maisha yao ni kimungu. Lakini pia wako ambao wana utambulisho wa nani? Wa shetani. Wanasema tumeokoka, wanafanana kama wa kanisani, wanafanana kama wa Mungu, maneno yao ni kama ya nini? Ya kimungu. Bwana sifiwe. Wakiomba vocabulary au matamshi yao ni kama nini? Ya Mungu. Lakini ukiangalia vizuri sio nani? Wa Mungu. Utambulisho wao, matendo yao sio nani? Ya Mungu. Yanamtambulisha nani? Shetani. Kama wewe ni mwongo, una tunda la uongo. Uongo, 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 sawa eh? Yaani wewe ukisema, ukisikia hili, ukiondoka unasema vingine kidogo, wewe ni nini? Alafu baba yenu ni nani? Anaitwa nani? Baba uongo ni nani? Ni mfano mmoja wapo tu. Wana uongo. Utambulisho wako. Utambulisho wako unakufanya kwamba wewe ni mwana wa nani? Wa shetani. Anasema uko dhahiri. Inamaanisha kama wewe shetani hajazaa, lakini matendo yako yanakutambulisha kwamba wewe ni nani? Ni wa shetani. Lakini ukija kwa Yesu, haleluya. Ukija kwa Yesu unapata mbegu ya nani? Ya Mungu. Na ukishazaliwa na Mungu hutaishi katika dhambi. Kwa nini watu sasa wanasema wameokoka lakini wanaishi katika dhambi? Ni kwa sababu wamechagua kwa watu wa nia mbili. Wamechagua. Wamefanya nini? Wamefanya nini? Wale wamchagua Yesu Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Lakini wako watu mko mahali hapa mmechagua kwamba mimi nitakuwa na utambulisho wa aina mbili, nitakuwa mtu wa aina mbili, nitaishi njia hii, nitabadilisha rangi. Jumatatu nikiwa ofisini nitakuwa namna hii, nitaonyesha matunda ya baba yangu shetani. Lakini pia nikija kanisani, wapendwa wakiwepo, nitaonyesha utambulisho mwingine kwamba na mimi naenda mbinguni. Wamechagua, wameamua kuishi maisha hayo. Wamechagua Ukristo, wamemkataa Kristo. Wako watu wengi wamechagua Ukristo, wamemkataa nani? Kristo. Wamechagua Ukristo, dini. Wana dini lakini hawajakutana na Yesu. Yaani unasali lakini Yesu hujakutana naye kabisa. Ile mbegu haijazaliwa ndani yako, ndio sababu unaishi maisha unayoishi. Lakini kukutana na Yesu, ile mbegu ya Yesu akakuzaa mara ya pili, unakuwa mtu mwingine. Haleluya. Muulize kila aliyekutana na Yesu, Muulize aliyekutana na Yesu kweli kweli, aliyekutana na Yesu kweli kweli, muulize, amezaliwa, amekuwa ni mtu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naona niende haraka kidogo. La pili, mengine nimeyaruka. La pili ni tunza usafi wa kiroho. Kama unataka kuishi maisha matakatifu ya duniani, tunza usafi wa kiroho. Keep yourself clean. Kama unaandika kwa Kiingereza, keep yourself clean. Tunza usafi wako nini? Wa kiroho. Kama umezaliwa mara ya pili, umechagua utambulisho huu kwamba mimi nimezaliwa mara ya pili, mimi ni mtoto wa Mungu. Ili uishi maisha matakatifu hapa duniani, unahitaji kuwa na nini? Kutunza usafi. Keep yourself clean. Wakorinto wa pili 7:1, Biblia inasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Ukisoma mstari ya nyuma, mstari wa sura ya 6 mstari wa 14 na kuendelea, anaongea habari za jitengeni nao, usishike kitu kilicho kichafu. Anaongea habari za asa, mimi nitakuwa pamoja nani? Anatoa ahadi kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Hapa anasema basi kwa sababu tuna ahadi hiyo, tujisafishe. Sasa Wakorinto walikuwa wameokoka. Hapa alikuwa anaongea na wapagani. Hapa alikuwa anaongea na watu waliookoka. Anawaambia hivi, basi jisafishe. Biblia ya Kiingereza ya Amplified Bible inatumia neno cleanse yourself from every contamination. Inatumia neno yani mjisafishe vitu vinavyowachafua. Sawa, eh? Anatumia neno uchafu. Tuko kwenye dunia hii yenye dhambi, tunachafuliwa kila siku. Sasa hili neno kujitakasa, naomba ni watu wengi wanalitumia vibaya sana sana, kuishi katika dhambi, wakisema nitatenda dhambi alafu nitafanya nini? Nitajitakasa, nitatubu Bwana. Hapa ili andiko halimaanishi hivyo. Anaposema tujitakase nafsi zetu na uchafu wa mwili na nini na roho. Ukishaokolewa, katika pita pita zako kuna kuchafuliwa. Nani amevaa shati jeupe hapa? Kuna amevaa shati jeupe, nguo nyeupe kabisa. Kaka njoo, mwenye shati nyeupe wewe, asante sana. Ehe, na msimame hapa. Biblia inaita wokovu vazi jeupe. Angalia kule tu, unaona shati jeupe ile? Biblia inalinganisha, inasemaga wokovu ni kama nini? Vazi. Tena vazi nini? Jeupe au utakatifu. Sasa unapookolewa unavaa hilo vazi. Ni wajibu wako kulitunza vazi lako liendelee nini? Kuwa jeupe. Ni wajibu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ili uendelee kuwa mtakatifu. Sasa unaweza kuwa unapita hapa kwenye mti pale, ndege akafanya nini? Akadondosha kitu kwenye shati hili. Hukufanya maamuzi ya kuchafua hilo shati, wala haukusudia. Hivyo Mungu wala mtu yeyote hata kulaumu kwa sababu shati yako imefanya nini? Limechafuka, kwa sababu sio wewe. Ni kwa sababu ulikuwa unapita mahali ukachafuliwa. Kwa hiyo ni wajibu wako haraka haraka, kabla halijachafuka sana, kwenda mahali na kuchukua maji na kufanya nini? Na kutafuta. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Mfano tu rahisi. Umekutana mpendwa, karusha neno, kakukwaza. Kafanya nini? Mimi hamja kwa mimi nishakwazwa, yani unakwaza. Oh kaka, bado. Asante sana. Wewe vumilia tu. Hii shati nyeupe nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya nini? Anakukwaza. Unakosa amani. Unafanya jitakase nafsi yako. Amechafua nini? Nafsi yako. Unafanyaje? Haraka haraka unafanya nini? Unasamehe. Unaposamehe na kutoa, Na kuomba, unaondoa nini? Unaitakasa nafsi yako. Asante, asante. Lakini shati hili jeupe linaweza ukaamua ukawa nalo, lakini likabadilisha rangi ikawa brown, likawa. Kuna watu hapa humu ndani tukisaka huko majumbani, mashuka yalikuwa meupe yakawa, yalikuwa meupe yakawa sawa. Mlikuwa na ulinunua shuka jeupe, wengine nasema mimi sina jeupe, mimi na brown, lakini mimi nilinunua ambalo sio jeupe ili lisichafuke. Unasikia? Mwingine anasema mimi nimenunua ambalo ni la brown au nimenunua ambalo ni jeusi jeusi ili sifanye nini? Kwa hiyo wanafua mara moja tu kwa mwezi. Kwamba pamoja kwamba halionyeshi uchafu, limefanya nini? Limechafuka tu. Tukinusa harufu utajua kwamba limefanya nini? Limechafuka. Ninachomaanisha ni kwamba wako watu wengi sasa, kuna tofauti ya mtakatifu ambaye amevaa shati jeupe, ndege kanyea, akafanya usafi. Au umekutana wapendwa katika zile kuhage, katika kuhaga fanya nini? Akagusa shati lako jeupe likachafuka. Ni wajibu wako kusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama una shati jeupe hulifui, unalichafua kwa makusudi, utahusika mbele za Bwana. Haleluya. Ndivyo walivyo ambao hawajaokoka. Ambao hawajaokoka wana mashati yao yameshakuwa brown, yameshabadilisha rangi, na wameamua kununua mashuka ambayo ni meusi ili dhambi zao zifanye nini? Zisionekane, lakini zinaonekana, ni wenye dhambi bado. Ila ukija kwa Yesu una utakatifu, ni lazima utunze nini? Utakatifu. Likiingia jambo tu unalitoa. Haleluya. Takasa nafsi yako. Unatakasaje nafsi yako? Mawazo yako lazima yawe clear, clean huku ndani, mind yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye fikra zako hapapasi kuwa na kumfikiria mtu vibaya. Hupasi kuanza kufikiria mambo ya ajabu. Lazima utunze mawazo yako yawe safi, roho yako iwe safi, utaishi maisha matakatifu ya ushindi. Bwana asifiwe. Tumeelewana? Haleluya. Jitakaseni, Biblia inasema mjitakase. Jitakase kwa kuitii neno. Hapa ni Petro wa kwanza 22, ni Yakobo 1:22. Jitenge na ubaya. Wathesalonike 5:2 anasema jitenge nini? Na ubaya. Hilo unavyojitakasa unajitenga na ubaya. Jilinde na kila kitu kinachokuja kukunajisi. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 1:22, Wathesalonike 5:22. Jilinde na nini? Na ubaya. Hiyo ni kazi ya wapendwa. Wengi wanaishi kienyeji sana. Haleluya. Unaanza urafiki na kijana ambaye hajaokoka, binti, unasema mimi nitambadilisha, nimejaa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema jitenge na ubaya. Wanakwenda disco au wanakwenda kunywa mahali, unasema watakunywa lakini mimi nitakuwa nao tu. Na wavuta kwa Yesu. Hujakaa sawa kuvuta. Biblia inasema jitenge na uovu. Jitakase, jitenge. Utimizeni wokovu wenu. Bado niko kwenye kujitakasa. Bwana sifiwe. Utimizeni wokovu wako. Wafilipi 2:12 anasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwa tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Utimizeni wokovu wenyewe wenu. Unautimizaje wokovu? Yesu alishakamilisha wokovu, huhitaji kukamilisha wokovu msalabani. Ukuaji wa kiroho ni wajibu wako. Unautimiza wokovu kwa kuwa nini? Kiroho ni wajibu wako, sio wajibu wa Bwana. Fanya sehemu yako, Mungu atafanya sehemu yake. Kuna sehemu yako. Bwana sifiwe. Kuna sehemu yako. Ukishaokoka, ukija kwa Yesu kama kile kitu kinafanya nini? Kinabadilika. Kama ukija kwa Yesu na mizigo, ni kazi yako kuiachilia. Haleluya. Tunza wokovu wako. La tatu. Na mimi naenda haraka sana. La mwisho hilo, pointi ya mwisho. Enenda katika roho. Haleluya. Enenda katika roho. Wagalatia 5:16 hadi 18. Biblia inasema enenda katika roho. Biblia inasema basi nasema hivi, mwenendo wenu na uongozwe na roho, nanyi hamtafuata tena tamaa za nini? Za mwili. Hii ni tafsiri nyingine hii, au za kidunia. Tamaa nini? Za mwili. Tafsiri nyingine inasema enendeni katika roho, enendeni katika Walk in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Enenda katika nini? Katika roho. Tuko duniani lakini lazima tuenende katika roho. Maana tamaa za kidunia, anaendelea hiyo mstari unaofuata, hupingana na matakwa ya roho, au tamaa za mwili hupingana na matakwa ya roho, na matakwa ya roho hupingana na matakwa ya mwili au ya dunia. Mambo hayo mawili hayafikiani, kwa sababu hiyo hamwezi kufanya mnayoyataka ninyi wenyewe. Kama ukiongozwa na roho, basi hamko tena chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo huwezi ukafanya mapenzi ya Mungu bila msaada wa Roho Mtakatifu. Na hivi vitu hupingana. Sasa maana ya neno kuenenda katika roho au kutembea katika roho kwenye Wagalatia 16, maana yake ni neno kwa Kiebrania ni kuishi. Ile kuenenda kwa Kiebrania ni kuishi, kufuata, kutawaliwa. Hapo sasa enendeni katika roho, walk in the spirit, maana yake utawaliwe na Roho Mtakatifu. Uishi katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Tuna watu wengi hapa mnanisikiliza, mnaendesha maisha yenu sio Roho Mtakatifu. Na kwa sababu Roho Mtakatifu hajatawala maisha yenu, mwili umetawala. Mnafanya matakwa ya mwili. Unajikuta unatamani kufanya mapenzi ya Mungu lakini huwezi. Ni kwa sababu mwili unaendesha maisha yako. Lakini ukiacha Roho Mtakatifu atawale maisha yako, atawale, awe mfalme wa maisha yako, mwili hauna nguvu, ayaongozi maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili Roho atawale kila siku, unahitaji kusulubisha mwili wako na tamaa zake, maana vinapingana, na mwamuzi ni wewe. Yaani mwamuzi ni wewe. Ili mwili ushinde au roho ishinde, wewe ndiye unayeamua. Unapoamka kila siku, sulubisha mwili. Unausulubishaje? Sisemi upige, sisemi uadhibu, maana kuna wanaofanya hivyo wamefundishwa kwamba ukate mwili. Hapana. Unapounyima mwili tamaa, I mean matamanio ya mwili, ukiambia mwili no, kimya. Kijana, vijana mpo? Vijana mpo? Mwili wako unapowasha na tamaa za mwili zikawaka, unamwambia mwili, nimekusulubisha, umesulubiwa na Yesu. Unapokataa kuzifuata tamaa za mwili, unausulubisha nini? Mwili. Unapofanya namna hiyo, Roho anapata nafasi. Haleluya. Roho anapata nini? Nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunza mawazo yenu, tunza fikra zenu, tunza roho zenu. Uwe na ushirika na Roho Mtakatifu kila siku. Hakikisha una ushirika na nani? Katika neno, katika maombi. Tamani siku zote kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Mtii Roho Mtakatifu, mtii Roho wa Bwana. Haleluya. Naomba tusimame. Naomba waimbaji mje hapa tu.